Wewe ndio bingwa kuchukua wanawake za watu sio? Oh, unajua mimi nagharamikia pale. Mimi nagharamikia pale. Mimi natoa mali zangu. Mimi natoa mali zangu pale unajua. Oa. Mimi natoa mali zangu juu. Nikusamee nini? Oa, nisikilize.
Sijafanya chochote.
We boya, boya nisikilize. Mke wa mtu sumu. Mke wa mtu sumu afu mke anauma. Mimi nagharamikia pale, unakuja unaleta uchoko. Mimi nagharamikia, unakuja unaleta uchoko. Nisikilize. Oa, nakuja nikumalize. Acha masiara na wanawake wa watu.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unaujua, au tupendo utoneshwe mana.
Acha masiara na wanawake wa watu. Unasoma. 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 Acha masiara na wanawake za watu. Utasoma. Oa, wewe, wewe, wewe.
Basi kaka, basi kaka.
Nikija kukukuta. Nikija kukukuta. Usiniite kaka. Ni kaka yako. Tembea. Toka. Toka. Mke wa mtu sumu hapo, mke wa mtu anauma. Mimi nagharamikia afu nakuja unachukua chukua tu kiboya. Shamba nikukute tena.
Basi ongee. Kwisa, una shida gani mume wangu bana? Subiri tuongee basi. Kwisa, mbona hivyo? Utaondokaje kwenda kazini wakati hatujalisolve hili mume wangu? Mm. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwa jinsi gani mimi ninavyokupenda mume wangu. Siwezi kukusaliti. Nisamehe kwa hilo mume wangu, nisamehe.
Naona unajaribu kubadilisha uongo kuwa ukweli. Mbona hujiheshimu wewe? Eh? Wewe ni mwanamke wa aina gani sasa? Unapendwa lakini upendeki. Haya, kama yule sio mtu wako, unaweza kuniambia jana mlikuwa mnazungumza nini pale?
Mimi nitakwambia. Mimi nilipita pale alikuwa amekaa akanisimamisha. Akanambia ana kazi. Nimuunganishie sehemu yoyote ambayo kunaweza kuwa na kazi yoyote ya kufanya. Maana hapa yeye ni mgeni. Sijafanya kitu chochote wala mimi nakwambia. Mume wangu, unajua kabisa kwa jinsi gani mimi ninavyokupenda. Nitawezaje kukusaliti mume wangu?
Yaani naona sasa unanifanya mimi kama mtoto mdogo, si ndio eh? Unanifanya mimi sielewi kitu. Mbona mimi nakuheshimu? Eh? Lakini wewe hutaki hata kujiheshimu. Unajijua kabisa wewe ni mke wa mtu, lakini bado unaanza kufanya mambo ya ajabu. Pia kumbuka wewe mimi nakuvisha, nakulisha, na kufanyia kila kitu. Mahitaji yako yote unayoyataka mimi nakupa. Unataka hela za kusuka, pale nyumbani kuna makabati yamejaa ya nguo kibao. Lakini angalia mimi. Muda mwingine navaa nguo hizi hizi, muda mwingine narudia, lakini yote kwa yote mimi nataka mke wangu upendeze, nikuheshimishe. Lakini wewe hujali hata hicho kitu. Hivi nyinyi wanawake mnataka nini yani? Eh?
Lakini hatukuzungumzia kitu chochote kibaya, tofauti na kazi tu mume wangu.
No time. Mimi sasa hivi nakwenda na muda. Huu ni muda wa kazini. Ninachotaka nikwambie, sitaki nikuone nyumbani kwangu. Naomba uende kwenu. Na kama utaona mimi nina umuhimu kwako, utanipigia simu nije nikufuate nyumbani kwenu. Niache!
Siwezi penda pengine, sababu moyo unaujua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kila chocho mwilini mwangu ujue, Nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia, amenitoa bara. Siwezi penda pengine, sababu moyo unaujua.
Sijui atakuwa yuko wapi sasa hivi yule kijana, na dunia sasa hivi ilivyoharibika, sidhani kama atakuwa ameshapata msaada. Natamani kumsaidia, lakini sielewi hata nianzie wapi.
Dadangu atachelewa kurudi. I think atarudi jioni. Ni muda wangu mimi kuenjoy. Unaenda wapi? Labani, leo nataka nikupe penzi ambalo haujawahi kupewa na hautopewa na mtu mwingine yeyote huko nje zaidi yangu. Calm down. Labani, acha basi utoto.
Bye bye.
Pendo, uko wapi shujaa wangu? Uko wapi mtetezi wangu? Nimekumisi. Ulikuwa ukinipambania, ukinipigania kila pale nilipoonewa, ukukaa kimya. Hali yoyote ambayo ingeonekana sintofahamu, ulikuwa ukinipigania na kuhakikisha niko sawa. Hukutaka mtu yoyote aniseme vibaya Pendo. Hukutaka nipitie kipindi kigumu Pendo. Nimekumisi mwenzako. Nakupenda Pendo.
Hapo kaa toto. Unajua mtu mzima una ndevu kabisa uchebe huo.
Sasa unajua nimekuona umekaa huko mbali sana. Sasa nimepokuna nikasema ngoja ili nikushtue kwanza. Ila sawa. 10 yote 9. Kwisa mimi kuna jambo moja nataka kuzungumza na wewe, yani usinifiche hata kitu hata kimoja. Yaani usinifiche hata kitu kimoja. Unajua juzi kati hapa nimekutana na Pia. Kanielekeza vitu vingi sana kuhusiana na wewe, lakini kitu kimoja tu kimenichanganya akili yangu. Nikasema ngoja nitakuuliza. Hivi ni kweli wewe umeachana na Pia?
Unajua nini Kizamba? Kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana. Pia mnapokuwa kwenye ndoa kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Pia kwenye ndoa kuna mambo ambayo mnatakiwa kuvumiliana kama mke na mume. Lakini sasa hii imekuwa too much. Nimemvumilia mengi sana mke wangu mimi. Nadhani unatambua mwenyewe. Hata muonekano wangu unauona. Mimi navaa rafurafu hivi, lakini mke wangu namheshimu, nampenda, namvisha. Yaani mimi najinyima ujue, ili mradi yeye avae apendeze. Lakini mke wangu sijui alioni hilo. Ukienda pale nyumbani kwangu ndugu yangu ana kabati pale limejaa nguo, kabati moja limejaa nguo, kabati nyingine limejaa makorokoro, maviatu, manini, vyote mimi nanunua nampa yeye kwa sababu mimi nampenda, lakini yeye ananionyeshia dharau. Huwezi amini. Katika pita pita zangu kwenye mitaa nikamkuta pembeni kasimama na jamaa. Bora jamaa mwenyewe angekuwa smart, amenyooka. Jamaa mwenyewe anaonekana mchafu mchafu, muokota makopo. Unajua nilishikwa na ganzi. Nilishikwa na ganzi, sikuchukua maamuzi yoyote. Mwisho wa siku nikamfuata nikamuuliza, wewe pale njiani mlikuwa mnafanya nini? Oh, yule mkaka alikuwa ananiomba kazi. Sasa nakuomba kazi wewe bosi, yani ilikuwaje kuwaje mpaka mnaanza kuombana ombana masuala ya kazi? Yaani anifanya mimi mtoto mdogo sasa. Nikaona a huyu mimi namvulia uvivu. Nikaamua nimpe mapumziko. Nikamwambia mama, kuanzia leo sikutaki kwangu, nenda kwenu. Ukakae ukajifunze maana ya ndoa ni nini, ukajifunze kuenda ndoa ni nini. Ukishaona mimi nina umuhimu sana kwako, utanipigia simu nije nikufuate. Lakini sio kama nimemfukuza moja kwa moja, nimwambia nenda kwenu kwanza kapumzike huko.
Kwanza kabisa rafiki yangu niseme kwamba pole sana, kwa sababu mwanamke anauma.
Lakini kwenye hapo kwenye maamuzi ambayo umeyachukua, mimi sijakuunga mkono asilimia hizo ambazo unazofikiria mimi nitakuunga mkono. Kwa sababu mwanamke ni kama mtoto. Yaani mwanamke hivyo vitu vyote ambavyo vilivyovitaja, sijui kusuka, kumwachia hela ya kula, sijui makorokoro gani, vyote kwake havina thamani. Unajua mwanamke ni kama mtoto fulani hivi. Kwa hiyo unavyoniambia kwamba anatembea na mwanaume ambacho hakieleweki, cha ovyo ovyo, kiokota makopo, mimi kwangu pole sana. Lakini nitakulaumu sana kwa hicho kitendo ambacho ulichokisema kwamba umempa suspension ya kwenda nyumbani kwao. Kwa sababu huo huo ndio mwanya ambao atakaopitia yule jamaa ambao ulimuona kwa Koboya na kuleta madhara kwa mke wako. Utakuja kujuta siku moja.
Hapana, hilo haliwezekani kwa sababu hata huyo jamaa mwenyewe nilomkuta naye mimi sikumwacha salama. Nilipita hivi, unajua mapenzi yanauma Kizamba, eh? Mapenzi yanauma sana. Kwa hiyo mimi nilipita sehemu nikamkuta kaka zake tu ametulia, nikamfuata. Sikuuliza, nilimpa kipigo na hisi hajawahi kukipokea kile kipigo, na nikampa onyo, kaa mbali na mke wangu, kaa mbali na mke wa mtu. Mimi leo nimekupa hichi kipigo, lakini sehemu zingine watu watakupiga bunduki, watakuchoma visu ufe. Nikamwacha yule, mimi nimempa funzo kwa namna yake, lakini na mke wangu naye nampa funzo kwa namna yake yeye. Kizamba, mimi najua ndugu yangu wewe ni mtu mzima na umesoma. Unajua shuleni kuna kitu kimoja kinaitwa suspension. Ile suspension utakapopewa na mwalimu inamaanisha kwamba haujafukuzwa shule, ila urudi nyumbani uende ukapumzike, ukae utulize akili, ujifunze kupitia makosa, usije ukarudia lile kosa ambalo umelifanya. Na baada ya suspension kuisha, utakaporudi shule ukafanya lile lile kosa, basi utapewa adhabu kubwa zaidi. Na ndio hicho ambacho mimi nilichomfanyia mke wangu. Sijamfukuza moja kwa moja wala sijaachana naye moja kwa moja. Nimempa mapumziko mafupi, nenda nyumbani ukakae, ukatulie, ukajifunze kuwa na nidhamu, ukajifunze kuheshimu ndoa yako, ukajifunze kumuendo mume wako. Uachane na haya mambo ya ajabu ajabu. Na kama utaona mimi nina umuhimu sana kwako, basi utarudi nyumbani au utanipigia simu mimi nije nikufuate. Sasa kama itapita miezi miwili, mitatu, minne huko hajanipigia, it is okay. It is okay.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini katika kiwango kidogo sana cha kufikiria. Kazi kwako.
Hii hapo Kizamba bwana, hebu acha bwana kurushausha mawe humu. Utakuta humu kuna samaki ndugu yangu, umerusha juu umemuua samaki, dhambi.
Si ndio inapanda juu.
Wewe umesikia? Mimi sasa hivi niko mwenyewe mtaani pale. Kwa hiyo masuala ya kupika pika pale ni mimi mwenyewe.
Laban, ni kwa nini jana ulileta sahani ukaiacha pale getini? Hata kuniita ulishindwa? Au kulikuwa kuna tatizo lolote?
Hapana, hakukuwa na tatizo la aina yoyote, lakini unajua mwanaume wako ni mkali sana kusema ukweli. Mimi niliogopa kubisha hodi pale nikihofia labda naweza kukusababishia matatizo au yawezekana nisikusababishie wewe matatizo, lakini nikajisababishia mimi mwenyewe. Kwa hiyo nisamee kwa kuacha sahani yako getini.
Ni sawa, lakini unajua nimezunguka sana kukutafuta. Yaani nimekutafuta sana. Kama unavyojua, yaani hauna makazi maalum, unahangaika tu. Lakini ni jambo jema la kumshukuru Mungu tumekutana hapa. Sasa Laban, mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja, kama hautojali. Nilikuwa naomba twende kwangu tukakae wote.
Eh?
Nilikuwa naomba twende kwangu tukakae wote.
Yaani mimi niwe nakaa nyumbani kwako?
Shem. Shemela.
Pendo. Pendo. Wala mna mtu hapa. Pendo. Yaani wanawake wengine bwana, mtu unajijua mke wa mtu. Umeambiwa usitoke nyumbani. Sasa hivi ndugu yangu unatoka unaenda wapi? Boss kubwa. Heshima yako. Na kwako pia. Sasa lengo la kukupigia simu nilikuwa nataka nikupe taarifa fupi tu ndugu yangu. Unajua nimetoka kwenye mihangaiko yangu huko, sasa nikawa napita pita, nikapita mitaa ya kwako hapa. Kwa nikaona kiu kimenibana, nikasema ngoja nipite kwa boss pale, hata nisipomkuta yeye nikimkuta shemeji pale niweze kupata maji ya kunywa. Nipoze koo. Lakini sasa nafika hapa ndugu yangu, napiga hodi, piga hodi, kunaonekana hamna mtu. Nachungulia ndani kwenyewe kunaonekana hamna mtu. Yaani hamna mtu kabisa. Sasa sijajua shemeji atakuwa ameenda wapi. Hayupo. Yaani kote, yaani kwa majirani yenyewe nimejaribu kuangalia, kuna nyumba hapa fulani ina fence fence na hizi za huku zote nimejaribu kumuulizia hayupo. Yaani kote hayupo. Ndio hapo sasa hata mimi mwenyewe nashangaa ndugu yangu. Yaani mke wa mtu unaambiwa kabisa usio unatoka toka ndani ovyo, wewe unatoka, inamaanisha kwamba kabisa wewe haumuheshimu mmeo. Yaani kwamba mmeo anachokiongea ndani ya nyumba haumuheshimu. Sasa hiyo inakuwa sio tabia nzuri. Yaani hayupo, hayupo kabisa. Napiga hodi hapa hayupo. Pendo! Pendo! Yaani hapa hayupo, mlango umefungwa. Najaribu kuchungulia chungulia ndani, naona hadi kule kwa ndani na kwenyewe umefungwa. Yaani hapa inavyosemekana tu bosi, hata sikufiche ndugu yangu. Huyu mtu ndani ni hayupo, ametoka. Sasa mimi sijui ameelekea wapi. Nakusikia. Sasa hapo mimi ndo sijajua. Huenda unajua kwa sababu wanawake hawa ndugu yangu unajua wana vitu vingi ujue. Wanawake afu hawaliziki. Unaweza ukawa unaishi na mwanamke ndani alafu kumbe mwenzio naye ana watu ambao anaishi nao. Si ushansoma? Kwa hiyo unakuta wewe bwana unatoka na yeye anatoa mguu. Hiyo ni kawaida sana kwa watoto wa kike. Haswa haswa ujue kwa huyu mwanamke ambaye unaishi naye humo ndani. Ujue hata mimi mwenyewe siku ya kwanza ujue unanitambulisha ndugu yangu. Ujue nikasema hapa bwana bosi hapa mbona kama kaya kanyaga. Hemu ngoja. Sio yeye, nilikuwa nimemuona pale nimemfananisha na yeye yule jamaa ameshikana mkono hapo. Nikawa nimemfananisha na Pendo, sio yeye.
Hapana. Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Wewe una mwanaume wako. Sasa mimi nitawezaje kukaa pale nyumbani kwako?
Moyo unajua hautupendo utonishwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo.